Ruto ni two term. Aminia. Unapinga hilo mzee?
Ruto ni one term.
Ah. Unapinga bro? Mwanangu cheki, haipingwi mwanangu, Ruto must. Yani anarudi.
Oh, habari baba.
Poa mwanangu, vipi?
Shwari sana.
Safi.
Niambie Rasta.
Poa, karibu.
Nyingi kweli.
Poa.
Kwa kule maskani nikasikia jamaa basi magombana kweli. Lakini iko hivi jamaa, Kenya ni ya kila mmoja na kila mmoja yuko na haki. So msipige gumzo sana ikafikia mahali mpaka check. Kwa kila mmoja yuko na haki. So uko na haki yako utapitisha yule mtu mwenye unaona ni sahihi.
Check brother. It is for you. Maana kwenu mshapata opportunity kila mtu, lakini kwetu bado hujapata opportunity hata mmoja. So mimi ndo nasema Ruto one term.
Bongo buda. Ruto ni two term. Unapinga mzee?
Napinga. Mimi sioni haki.
Uioni wewe, uioni wewe.
Juu nyinyi mnapata kazi, familia yangu haina kazi. So mimi sioni haki.
Oya mzee, uvivu, uvivu babu, punguza uvivu mwanangu.
Oya mzee, hii Kenya iko sawa kabisa, ili hali wengine wanapata opportunity zote na kuna wengine hawana kazi kabisa.
Sasa umeanza na siasa mzee. Eh? Mwanaume inafaa ujitume, ufanye kazi.
Eti kujituma, ili hali siku hizi kazi inagawiwa kulingana na familia zao.
Okay, sawa.
Oya wazee, miaka mingi iliyopita niliamini Kenya yetu itakuwa ya umoja na haki, lakini vijana wengi sasa tumejaa chuki na ufisadi ndani.
Lakini brother, injustice imejaa nyingi sana.
Ni kweli, lakini violence sio solution buda.
Basi bila shaka vijana wangu, kazi niliyowatuma mmefikisha katika vijiwe vyote. Naamini ujumbe niliowapatia kama vijana katika serikali, inafaa tujizatiti sisi wenyewe, maana ni muhimu hata vijana kujua mipangilio yote ambayo inafanyikana katika serikali yetu ya kaunti, maana hayo ndio mambo ambayo yatafanya hata kukitokea kazi zozote, hata kijana naye atakuwa yuko na ufahamu ya kwamba katika kaunti yetu kuna kazi ngapi zimetokea na mishahara yake iko vipi, na hapo ndio utakuwa uko na ule uwazi ama utakuwa uko na chanzo cha kwenda pale katika ofisi na kudimandi ya kwamba kuna kitu fulani nataka. Kwa hivyo wito wangu kwenu ni kwamba tuendelee kusaidiana ili tuhamasishe katika vijana wote katika mtaa wetu, hususan mtaa wa Tezo, ya kwamba vijana lazima waamke. Ni wakati vijana tuamke ili tuweze kujipatia ajira sisi wenyewe. Na kama tutaendelea hivi, kila mmoja atajua ya kwamba vijana tumeamka, na hata zile sera na zile tenda ambazo ziko kule tutakuwa tunazimiliki sisi kama vijana. Kwa hivyo mi nashukuru kwa ile kazi yenye mmefanya leo kupitisha huu ujumbe kwa vijana wengine katika vijiwe, Naona tukiendelea hivi Tezo yetu itakuwa nzuri na vijana wote tutaamka.
Sawa, mheshimiwa.
Shukrani sana.
Karibu.
Asante.